Haufananishwi
Na kitu kingine.
Unafanya mambo
Ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu,
haufananishwi,
haufananishwi
haufananishwi,
Oh Yesu,
haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Tunakupa sifa za mioyo yetu Ebeneza, wewe ambaye haufananishwi na chochote, wewe ambaye haulinganishwi na chochote duniani na mbinguni.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Adonai. Asante Mtakatifu.
Wewe upo, wewe unatenda mambo ya ajabu, wewe unatenda mambo yasiyoelezeka.
Asante Masia. Oh, asante Yesu.
Wewe ni Mungu wetu, tunakuabudu mchana wa leo.
Asante Yesu.
Wewe ni Baba yetu, tunakuinua mchana huu wa leo, tunakutukuza mchana huu wa leo, tunasema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Asante Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Ili Mungu mwabudu katika roho na kweli, ili Mungu msifu katika roho na kweli, lazima utambue kwamba hakuna Mungu kama wewe. Usipotambua kwamba hakuna Mungu kama wewe, hauwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hauwezi kumwabudu katika vilindi vya ndani ya moyo wako. Wapo marais wengi wana jina la rais. Utasikia rais wa TFF, rais wa Yanga, rais wa ngumi, rais wa hiki na hiki. Lakini kwa Tanzania yupo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan peke yake. Marais wengine ni photocopy, ni rais lakini hawana nguvu. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais. Akisema jambo watu wananyamaza kimya. Hali kadhalika iko miungu mingi kwenye ulimwengu huu. Iko miungu mingi kwenye uso wa dunia hii. Miungu mingi inayoabudiwa na watu. Watu wanaoiabudu miungu ni wengi katika uso wa nchi. Lakini yupo Mungu muumba mbingu na nchi peke yake. Yuko peke yake. Huyo ndio anayesema naye na huyu ndiye anayeongea habari zake mchana wa leo. Sihitaji kuongea habari nyingine ya huyu Mungu muumba mbingu na ardhi ndiye Mungu peke yake. Makabila yetu yana miungu. Yana miungu. Inawezekana koo zetu zina miungu pia. Iko miungu ambayo huwa tunaiabudu. Tunaabudu. Hata leo uko hapa. Inawezekana unacheza sifa, unacheza sifa, unacheza sifa, unacheza sifa, lakini kuna Mungu unayemwabudu ambaye sio halisia. Unamjua wewe? Unamjua? Na kuletea habari za Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye hababaishwi na chochote, hatishwi na chochote. Yaani yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wanasayansi huwa hawaamini habari za Mungu. Mwanasayansi yoyote yule huwa haamini habari za Mungu. Haamini hata kidogo. Na jana nikawa na majibizano na mtu mmoja ambaye kwake kuamini Mungu anakuwa na mashaka mashaka. Anasema yani hivi vitu vinavyofanyika Yeye anaona tu ni kawaida ya kijiografia kwamba hata akawa ananiambia hata kuwaka kwa mji wa Marekani Los Angeles, kwamba kulitokea vitu fulani, viumbe fulani ambavyo vilishuka vikawa vimeangukia yale majengo vikateketeza vikawasha na nini. Haamini habari ya Mungu, anaamini habari ya viumbe, anaamini habari ya viumbe. Anasema ndio sababu hiyo ya kuwaka ule mji, wakawa wanajitahidi wakizima hapa, vinarukia kule, vinawasha vinawasha vinawasha. Ninamsikiliza, namwambia unajua habari ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huyu tunayemhubiri, Mungu huyu ninayemsema mchana huu wa leo, kama mambo hayajakutokea, kama mambo hayajakufika, unaweza kuona tu kawaida kawaida hivi. Lakini lipo jambo likikutokea, unasema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Tumesikia ushuhuda wa dada yetu Edina hapa. Anasema nilimwomba Mungu, nikamwomba Mungu, nikamwomba Mungu, nikamwomba Mungu, na Mungu akanitokea, Mungu akaonekana waziwazi, Mungu akatenda matendo makuu. Ni lazima aseme hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kwa hiyo unapokuwa hujafanyiwa kitu ambacho mpaka masikio yakakuwasha, ukaona kwamba hapa bila mkono wa Mungu nisingetoboa, bila hapa nisingetoboa, hauwezi ukaona kitu tu. Yaani unaona tu rahisi rahisi. Na wakati mwingine unaweza kusema kwani kuna Mungu? Wanasayansi wametengeneza jiografia sijui na nini na nini, kiwe hivi na nini, anga ikawa hivi, bahari ikawa hivi na nini, ndio imeisha. Huwezi ukasema kuna Mungu. Huwezi ukasema kuna Mungu. Ndio maana kuna watu wanaabudu miungu. Ukienda India huko kuna miungu si elfu ngapi huko. Mungu ng'ombe, Mungu jike, Mungu dume, Mungu nani sijui, Mungu nani. Mungu wao wanamwabudu. Wao wanamwabudu. Wewe unaabudu kitu gani mtu wa Mungu? Wewe unaabudu kitu gani mtu wa Mungu? Kwa sababu lazima tujue tunachoabudu ni nini na tunayemfuata ni nani, ana nguvu kiasi gani. Unajua hii ndio imepelekea leo uko huku, kesho uko huku, kesho kutwa uko huku, kwa sababu haujui unamwabudu Mungu wa namna gani. Laiti ungelijua kwamba ninayemwabudu Mungu ni Mungu halisia. Lakini leo matembele ya 16, kesho kutwa kijiwe samli, mtondogoo, udongo mweusi, nini huku. Manake unayemwabudu haumjui kwamba ni Mungu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Mchana wa leo nakutangazia habari za Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wapo miungu wengi, lakini yupo Mungu peke yake. Yuko Mungu peke yake afanyaye mambo makubwa, afanyaye mambo ya ajabu, afanyaye vitu hata masikio yetu yanawasha, hata akili zetu zinawasha. Miaka mingi iliyopita tukiwa watoto wadogo, maana mimi nilisimuliwa tu hizi habari, sikuweza kufanikiwa kumwona huyo mtu. Wasukuma walikuwa na Mungu wao, walikuwa na Mungu wao mwenye nguvu, alikuwa anaitwa Mwana Malundi. Kwa Wasukuma watakuwa wanajua, mpaka aliandikwa na kwenye vitabu. Mwana Malundi alikuwa na nguvu na alikuwa anaabudiwa kweli kweli, maana alikuwa akifika mahali watu wanawaambia limeni hapa, wanalima, wanapanda, muda huo huo mahindi yanakomaa, yanaiva, watu wanavuna. Wakati huo huo, siku hiyo hiyo.
Yaani wanalima, wanapanda, yanaota, yanakomaa na wanavuna muda huo wanakula. Mwana Malundi. Siku moja kulikuwa na sherehe, watu wamekosa kuni. Wakamfuata, wakamwambia hatuna kuni za kupikia. Akasema okay, haya sawa, njoni twendeni. Akaenda kwenye kama kipori tu fulani hivi, akakisonta tu hivi, akakisonta hivi, akasema kateni, kateni hii miti hiyo. Ikakauka pale pale yote, ikawa kuni. Ilikuwa mibichi, lakini alivyosonta hii hapa, kateni hii yote, ikakauka muda huo, watu wakasenya kuni wakapeleka kupika. Huyo ni Mwana Malundi, Mungu wa Kisukuma wa miaka ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Lakini kwa sababu hakuwa na mamlaka, hakuwa na nguvu kama Mungu aliye hai, alifika mahali akafa, akazikwa, akafa. Maana hakuwa na uwezo wa kiungu, hakuwa na nguvu za Mungu aliye hai, hakuwa na nguvu za mtengeneza njia, hakuwa na nguvu za msimamisha jua. Akafa, akafa chini, Mwana Malundi. Mpaka leo tu imebaki historia, imebaki historia. Nenda kwa Wasukuma watakwambia. Watakwambia habari za huyo mtu. Alikuwa ni mwamba kweli kweli. Yaani mwamba kweli kweli. Yaani mwamba kweli kweli. Mambo ya ajabu alikuwa anayatenda. Ishara za ajabu. Mambo ya ajabu. Mpaka watu wakasema huyu, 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 huyu. Tumwabudu yeye maana ana uwezo wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Isaya 45 na mstari wa 5. Kitabu cha Isaya 45 na mstari wa 5.
Kitabu cha Isaya 45
na ule mstari wa 5.
Ule mstari wa 5. Nisome kama ilivyoandikwa. Ni kitabu cha Isaya sura ile ya 45 na ule mstari wa 5. Imeandikwa hivi.
Amen.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua.
Haleluya. Barikiwe sana. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajitambulisha kwako kwamba yeye ni Bwana, yeye ni Mungu, hapana mwingine zaidi ya yeye. Kwamba wapo miungu, lakini anasema mimi ni Bwana Mungu, hapana Mungu wengine zaidi yangu mimi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nilipolisoma lile andiko nilijipiga kifua nikasema hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kwamba ninaye Mungu ambaye amezidi miungu wote. Ninaye Mungu ambaye hababaishwi. Ninaye Mungu ambaye hatishiwi. Ninaye Mungu ambaye hababaishwi. Yeye anasema hapana mwingine zaidi yangu mimi. Unaabudu nini mtu wa Mungu? Unamwabudu Mungu yupi? Unamwabudu Bwana yupi? Unaabudu kitu gani? Tunaweza tukawa tumekaa hapa wote, lakini yuko Mungu kwako anayetawala maisha yako. Yuko Mungu kwako ambaye amekufanya kukumilikisha, amekufanya kukutawala na kuiteka himaya yako. Yuko Mungu wa namna gani uliye naye? Mungu wa namna gani uliye naye? Unajua, ukimjua Mungu uliye naye ni sawa na, nichukulie mfano, ni sawa na mke au mume. Ukimjua mke wako hakupi shida. Ukimjua mume wako hakupi shida. Anapokuwa amenuna unamjua.
Anapokuwa amefurahi unamjua. Anapokuwa amekasirika unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Hali kadhalika Mungu wetu tunayetembea naye, unapomfahamu Mungu wako kwamba Mungu leo kweli hasira za Mungu zimewaka juu yangu. Leo kweli Mungu amenifurahisha, amenipa kicheko, amenipa kutabasamu, yani unajua majira na nyakati, kila wakati unajua, kwa sababu uko naye unatembea, uko naye unazungumza naye, uko naye unaongea naye. Yani ile fellowship inakufanya kuwa network, inakufanya kuwa connection. Sasa Mungu yuko huku, wewe uko huku, kuna pazia hapa kati. Lazima kuna miungu wengine watachukua nafasi yako. Kuna miungu wengine watachukua nafasi ya Mungu aliye hai. Mungu gani uliye naye, mtu wa Mungu? Mungu gani uliye naye, mtu wa Mungu? Ikafika mahali Eliya akawaambia, chagueni hivi leo. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia ni nani? Chagua nani utakayemtumikia. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, tutamtumikia Bwana, tutamtumikia Bwana. Eliya akafika mahali akawatolea uvivu watu. Maana walikuwa ni watu wa kusita sita, watu wenye njia mbili, watu wenye mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mguu pande. Akawaambia, chagueni hivi leo. Chagueni hivi leo, kama ni Mungu bali mfuateni yeye. Hebu soma hapo Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 20 mpaka 22. Nisiongee sana. Wafalme wa kwanza 18 20 22.
Imeandikwa hivi kwenye kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 na ule mstari wa 20.
Amen.
Inasema hivi: basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
22 umeishia.
22 anasema hivi: ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimetharia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Amina. Mungu akubariki sana. Hawa watu walikuwa wanaabudu miungu. Walikuwa hawana Mungu wa kweli. Walikuwa wanaabudu miungu, Mungu Baali. Walikuwa wanamwabudu. Eliya akawaambia, nimebaki peke yangu nabii. Mtasitasita hata lini? Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mtasitasita hata lini? Hawa watu waliambatana na miungu ya Baali. Hawa watu waliamua kuchagua miungu ya Baali iwe ndiyo Mungu wao. Lakini Eliya aliamua kusimama peke yake, pamoja na kwamba wako 450 wengine ambao wanafuata Baali, lakini Eliya akaamua kusimama peke yake. Mungu wetu huyu tuliye naye huwa hahitaji wingi. Mungu wetu huyu tuliye naye huwa hahitaji wingi wala maelfu wala makumi. Ni mtu mmoja peke yake mwenye kuweza kusimama na imani yake. Ni mtu mmoja peke yake anaweza akasema, mimi niko peke yangu, naweza nikafanya hili jambo. Mimi peke yangu naweza nikanyamazisha uovu. Hahitaji maarufu. Mungu tuliye naye mwenye nguvu huyu huwa hahitaji mlolongo mkubwa. Nguvu za Mungu tuliye naye huyu zinahitaji mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu inatosha. Eliya akabaki peke yake.
Lakini unaona jinsi ambavyo Mungu alisimama na Eliya. Unaona jinsi ambavyo Mungu wetu huyu anavyotenda, aliweza kusimama na Eliya na akaweza kuangusha Mungu wa Baali. Mungu wa Baali. Ifike mahali mtu wa Mungu ijulikane mtaani kwako, ofisini kwako, eneo lolote lile unalolifanyia kazi, maeneo yote yanayokuzunguka, ijulikane Mungu yupo kwako. Watu washuhudie uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Watu washuhudie nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Watu waone uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Yaani inafika wakati mwingine mtu amepigwa na mapepo jirani. Watu wanaanza kutafuta mtu wa kuwaombea. Na wewe uko maeneo hayo hayo hawakujui. Wanaenda wanatafuta kwa jamani, tunatafuta mtu kuna mtu hapa anasumbuka, sio kuna mtu. Maana hawajawahi kuona uweza wa Mungu ulioko kwenye maisha yako. Hawajawahi kuona nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani yako. Yaani umejificha, umechuchumaa kana kwamba umekumbatia Mungu bali kumbe unaye Mungu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahali udhihirishe uweza wa Bwana kwenye maisha yako. Ifike mahali udhihirishe nguvu za Mungu ulizozibeba kwenye maisha yako. Kama kweli uko naye Mungu huyu ambaye anasema mimi ni Mungu, hapana mwingine zaidi yangu, mimi peke yangu. Dhihirisha uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Dhihirisha. Dhihirisha. Watu waone matendo makuu ya Mungu yakitendeka. Watu waone mkono wa Mungu ukisimama na wewe. Watu wa Mungu waone kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na wewe. Isiwe tu bla bla hivyo wapendwa. Bla bla tu. Anakuja mtu anasema, bana mimi siwezi kumwombea huyu. Mpeleke kwa fulani, mpeleke kwa fulani. Mwambie Mungu niliye naye huyu. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu niliye naye huyu, nitamwita. Mungu atashuka na ataleta uponyaji na ataleta miujiza na ataleta kila kitu kilichoko. Nafunga, unaona kitu kimeondoka. Unaona kila kitu kimekaa sawa sawa. Unaona kila kitu kimefunguka. Unaona kila kitu kimeachia. Unasema haleluya, huyu ni Bwana, huyu ni Bwana. Mpendwa, jitie ujasiri. Yako mambo mengine magumu tunayokutana nayo, pasipo kujitia ujasiri, pasipo kujitia nguvu kwamba hapa mchungaji hayupo, askofu hayupo, mzee wa kanisa hayupo, nani hayupo, nisimame imara, nisimame na nguvu za Bwana, nisimame na jemedari wa vita, nisimame na huyu mwamba wa mwamba, mfalme wa wafalme, nisimame. Acha kulialia. Acha kulialia, sio nyakati za kulialia tena. Unaye mwamba, unaye jemedari wa majemedari, unaye simba wa kabila la Yuda. Yaani una nguvu zilizo juu ya nguvu za watu wengine. Yaani napiga chenga. Anza kugaragara, maana yake una mapepo. Yaani napiga chenga. Yaani nina mpira wangu hapa napiga chenga hivi, mtu anakula sarakasi anaanza kurusharusha mikono, kurusharusha mikono. Nenda ubarikiwe sana. Upako wa football. Huo ni upako wa football. Watu wanacheza na anatumia mpira tu. Yeye akiingia kanisani ana mpira wake. Ana mpira wake. Utafikiri anaenda uwanjani. Anamuita we njoo njoo, anakuja hapo. Kisha kuja hapo. Ameweka mpira wake hapo. Kama anataka kupiga chenga hivi, mtu anaanguka kule, anarukaruka. Jamani, tutumie akili. Tutumie nini? Akili. Mungu alizotupa, tutumie akili. Ni Mungu wa namna gani namna hii? Ni Mungu wa vipi namna hii? Waswahili wanasema kusoma hujasoma, hata kuona tu huwezi kuona. Hujasoma sawa, kuona hata kuona tu pia, kutumia kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wameligeuza jina la Yesu Kuwa namna ya tofauti. Wamegeuza haya mamlaka ya nguvu za Mungu kuyafanya tofauti na jinsi ilivyo na kufanya namna ya tofauti. Na watu mpaka sasa yaani unakuta badala ya kumwamini Mungu aliye hai, badala ya kumwamini Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyeziumba bahari, Mungu aliyeumba nchi na dunia, anamwamini mtume. Anamwamini mtume. Yeye anasema yupo tayari kufa kwa ajili ya mtume wake. Yupo tayari kufa kwa ajili ya nabii wake. Yupo tayari kufa kwa ajili ya mchungaji wake. Yupo tayari kufa kwa ajili ya mwinjilisti wake. Yupo tayari kufa kwa ajili ya mwalimu wake. Nataka nikwambie hivi. Mtume wa mitume ni Mungu Baba aliye mbinguni. Nabii wa manabii ni Mungu Baba wa mbinguni. Mwinjilisti wa wainjilisti ni Mungu Baba wa mbinguni. Mchungaji wa wachungaji ni Mungu Baba wa mbinguni peke yake. Mwalimu wa walimu ni Mungu Baba wa mbinguni peke yake. Tusiabudu wachungaji, tusiabudu mitume, tusiabudu manabii, tusiabudu wainjilisti, tusiabudu walimu. Mwabudu Mungu peke yake, mwabudu Mungu muumba mbingu na nchi peke yake. Huyo ndiye wa kumwabudu yeye. Huyo ndiye mwenye nguvu. Huyo ndiye amebeba hazina ya maisha yako. Huyo ndiye amebeba ufunguo wa maisha yako. Huyo ndiye aliyebeba kila kitu kwako. Tunaabudu watu. Tunaabudu watu. Tunaabudu watu. Hata hapa mpo. Maana wengine wakionaga tu askofu hayupo na wao wanajisepea. Sasa si ni kuabudu mtu? Yaani hujakuwa kiimani, hujakuwa wewe, yaani nakuhesabu kama mchanga tu wewe, mtoto mdogo kabisa wewe. Yaani akiona tu sasa akiwa yupo sasa askofu ndio kabisa yani. Yaani utafikiri sijui nini. Kwani vipi? Ni kitu gani? Ni kitu gani hicho? Kuwa kiimani, kuwa kifikra, mtumainie Mungu peke yake, maana yeye ni askofu wa maaskofu, yeye ni mchungaji wa wachungaji. Tunza roho yako, kuwa na roho yako. Asikukamatie mtu. Asikukamatie wala hata nisikukamatie mimi tena kabisa. Niwepo nisiwepo, wewe chapa mwendo, wewe songa mbele, wewe songa na Yesu, songa na Yesu. Yesu huyu umembeba ni wewe. Wala hakuna mtu aliyekuja kukubebesha, ni wewe mwenyewe umesema nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sitarudi, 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 sitarudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi. Umeamua kumfuata Yesu. Hujaamua kuwafuata wanadamu, hujaamua kuwafuata mitume, hujaamua kuwafuata wainjilisti, hujaamua kuwafuata manabii. Umeamua kumfuata Yesu Kristo peke yake. Ambatana pamoja naye, pamoja na yote unayopitia, pamoja na magumu unayopitia, ambatana na Kristo Yesu, ambatana na Kristo Yesu. Usiangalie wanadamu, watakuchosha. Watakuchosha. Watakupunguzia mwendo, watakupunguzia mwendo, maana mambo ni mengi, maneno ni mengi. Wewe ukimfuata Kristo utakwenda salama, hautajikwaa, utaenda mbele, utaenda mbele. Yeye atupumzishaye, yeye atupumzishaye. Unasema Yeye ndiye atupumzishaye, yeye ndiye atupumzishaye, yeye ndiye anayetutua na mizigo yetu, yeye ndiye anayetupa, anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kusonga songa wanadamu. Acha kuwasonga wanadamu. Unaona hata hicho kilichotokeaga miaka ya nyuma ile Uganda kule. Uganda kule. Akina Kibwetere. Mtu anaamua kumfia mtu. Kama leo hivi tunatangaza Jumapili ijayo ni siku ya Bwana. Bwana anakwenda kutulaki, Bwana anakwenda kutunyakua, Bwana anakwenda kutunyakua mawinguni. Kwa hiyo kila mmoja aje na kitu chake chote, aje, ni siku ya unyakuo. Watu mnakuja na vitu vyenu vyote hapa. Shavileta tu hapa. Tunafunga milango, funga mlango hapo, funga pale, funga pale. Hakuna sehemu ya kutokea, funga, funga mahali, funga. Mko ndani humu, lipua moto. Kwa heri. Mimi naondoka zangu, naenda kula maisha. Kwa hiyo mwanadamu usiwekeze kwake. Wekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu. Ndiyo mwenye hazina yako kwenye maisha yako. Ndiye aliyebeba tumaini kwako. Ndiye aliyebeba uhalisia wa maisha yako. Ndiye aliyekufia msalabani na kukukomboa kutoka kwenye utumwa wa adui. Yeye anajua maumivu yako. Anajua ziki yako. Anajua tabu yako unayoipitia. Huyo ndiye wa kumbebea yeye. Huyo ndiye wa kumkamata yeye. Yeye amesema hatakuacha. Yeye hatakupungukia. Yeye hatakusahau. Anasema kwenye Isaya, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, sitakusahau tena. Mama anaweza kumsahau mtoto wake, mama anaweza kumsahau mtoto wake, lakini sio mimi, siwezi kukusahau tena, maana nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu hii. Sasa ukichorwa na Mungu kwenye mikono yake, kuna nini tena? Yaani kila wakati anakuona, kila wakati anakuona, kila wakati anakuona. Maana uko kwenye mikono yake salama, uko kwenye vitanga vyake, uko kwenye yani uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 22 na 23. Naomba nisomee msomaji pale. Matendo ya Mitume 17 22 na 23. Amen.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 na ule mstari wa 20.
22 mpaka 23.
Anasema hivi ule mstari wa 22. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Amina. Barikiwe sana. Paulo katika pita pita yake akafika sehemu moja inaitwa katikati ya Areopago, katika mji wa Athene. Akakuta watu Wanatafakari sana mambo ya dini. Wanatafakari sana, ni watu wadadisi wa mambo, wanachambua, ni watu ambao wanataka kufahamu, ni watu ambao wanachunguza vitu. Lakini kitu kilichomshangaza, akakuta kwenye madhabahu yao imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akashangazwa sana na neno lile kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Yeye akasema hapana, mimi nawaletea habari za Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana tunaabudu Mungu tusiyemjua. Kama hawa watu wa Athens mpaka wakawa na abudu kwa Mungu asiyejulikana. Maana yake ni Mungu ambaye wanabahatisha, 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 Mungu ambaye hajulikani. Paulo akamwambia hapana, inatakiwa muabudu kwa Mungu anayejulikana, sio asiyejulikana. Kwa Mungu anayejulikana. Ndivyo maisha ya leo ya Wakristo yalivyo. Tunaabudu kwa kubahatisha, kana kwamba tunabahatisha kwamba ni Mungu huyu au ni Mungu huyu. Tunapapasa, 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 tunapapasa kama vipofu hatuoni. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na Mungu halisia, ukiwa na Mungu halisia, imani yako itathibitika. Hautaabudu kwa kubahatisha tena kama watu wengine. Hautaabudu tena kama kipofu unapapasa papasa. Utaabudu katika roho na kweli. Utaabudu na utasikia kabisa, hapa nimemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema hapa nimemwona Bwana. Kama wana PSC ambao watu wanasema leo tumemwona Bwana, leo nimeabudu kweli, nimesikia Bwana akinihudumia, leo nimeabudu, nimesikia kweli uwepo wa Bwana upo pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio habari tena ya kugusagusa hivi, ya kugusagusa hivi, ya kugusagusa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Bwana usiondoke kwenye maisha yetu. Nguvu za Mungu tunazihitaji kwenye maisha yetu ili tuweze kutembea na Bwana huyu, ili tuweze kustawi. Kama kauli mbiu yetu ya mwaka huu, ni lazima tufike mahali tuseme hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Na achana na miungu yote ya babu zangu, na achana na miungu ya ukoo wangu, na achana na miungu yote ya mkoa. Maana kuna miungu ya mikoa. Kuna miungu ya mikoa inatusumbua pia. Inatusumbua. Na achana na miungu ya mikoa, na achana na miungu ya mababu zangu, na achana na miungu ya mabibi zangu. Naamua kukufuata wewe Bwana. Nasema hakuna Mungu mwingine kama wewe, na zaidi yake hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika mahali pa namna hiyo pa kuachana na miungu yote, ukaamua kuambatana na Kristo Yesu, hakika hakika utaona badiliko kwenye maisha yako. Utaona kilindi cha moyo wako kikibadilishwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tunashindwa kubadilika kwa sababu bado tumeng'ang'ana na miungu. Bado tumeng'ang'ana na miungu. Miungu inatusonga, hatutaki kuiachilia. Achana na miungu, endelea kupangua miungu, ikatae, itoe, itoe, itoe. Halafu uwe safi. Bwana akuhudumie. Bwana aweze kukuvisha vazi lake la sifa. Bwana akuvike vazi lake lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na chembe chembe yoyote ile, vazi la ushindi, vazi la ushindi, vazi la ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutangazia habari za huyu mwanaume wa wanaume. Nimekutangazia kwamba yeye ni mwamba. Yeye hafananishi na chochote. Kama ulikuwa na mtume wako unamwamini, Bwana ni zaidi ya mitume wote.
Kama ulikuwa na nabii wako unasema huyu nabii ni kiboko, yeye ni kiboko ya manabii wote. Yeye halinganishwi na chochote. Leo hii anza kumfuata yeye, anza kumshika yeye, anza kulishia neno lake. Naomba simama mahali ulipo.
Oh. Oh, Shama, Shama, Eroi, Adonai, Shama, Shama, Eroi, Adonai, Shama, Shama, Eroi, Adonai, Shama, Shama, Eroi, Adonai, Shama, Shama, Imba Heroi, Adonai, Shama, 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 Mwite Heroi, Hey! Shama, Shama.
Inua mikono yako juu, mchapie Bwana makofi. Yeye ni Ebeneza peke yake.